Kama unafuatilia mitandaoni basi utakuwa umekutana na hizi taarifa ambazo zilikuwa zinaeleza kuhusiana na Harmonize na Kajala. Na taarifa hizi ni zimekuwa mpya lakini hazijathibitika popote ya kwamba wawili hawa watakuwa wameachana. Na hii ni baada ya kuonekana kwa muda mrefu Kajala akiwa peke yake na mambo yake, ambapo kwa sasa hivi yuko na mtoto wake kule Dubai, huku Harmonize pia akionekana yuko peke yake. Na mitandaoni akaandikwa mengi sana kiasi kwamba kuna baadhi ya komenti nyingine Harmonize amekuwa akizijibu. Sasa siku ya leo Harmonize ameposti posti ya Kajala akiwa na Paula wakiimba wimbo ambao yeye ameshirikiana na Angela kufanya. Lakini caption yake ndio imekuja kuleta zile maneno kwamba kumbe wawili hawa hawako sawa kweli, kumbe wawili hawa ni wameachana. Harmonize ameandika hivi: K na P, yani akimaanisha Kajala na Paula, still my favorites. Sitokaa na kuwaza siku chache tulizopishana, nitawaza zaidi kipindi kirefu kilichoishi kwa upendo. Mungu awabariki sana na awatangulie, thanks. Alafu akasema hiyo hapo ni favorite nyimbo yao, na favorite nyimbo yao video yake itaachiliwa siku ya leo usiku saa 1. Umeona? Sasa baada ya kuandika hicho hapo, comment za mashabiki zikawa ni nyingi sana, kwa sababu ni post ambayo ameposti haijamaliza hata dakika 30, ila ikapata comment zaidi ya 1000 na watu tofauti tofauti wakaweza kucomment. Mmoja watu hao pamoja na wasanii kama Risi ambaye alikuja kaandika, da, umetia huruma Mwajuma ndala ndefu, nimeumbuka mimi. Lakini pia Mwijaku akaja kaandika pale, cheers kwetu sote ambao siku hizi hatupotezi tena hamu ya kula kisa kuachwa au kuachana, tunapiga msosi like nothing happened. Na wengine wakaendelea kucomment pale chini, wengi tu ambao ni mashabiki wa kawaida, wako ambao walibedha, wako ambao walisoma comment kwa kucheka, wapo ambao walifurahia hichi kitu ambacho Harmonize amekiandika. Lakini kwa kile ambacho amekiandika hapa Harmonize, inaonyesha kwamba yeye ameamua kuto kuona hizi tofauti kama ni sehemu ambazo zitamuumiza kichwa, bali atakumbuka vile namna nzuri ambayo yeye alikuwa akiishi na Kajala pamoja na Paula. Stories za kuachana kwao ziko ni nyingi. Wako wanadai kwamba Harmonize alianza kutengeneza mazingira kwa, alikuwa kuna mazingira fulani ambayo anayafanya kwa mtoto wa Kajala, kitu ambacho kilimkwaza Kajala. Lakini pia wako akasema Kajala ameamua kumwacha Harmonize, pia sijui kuna mtu ambaye ni tajiri amempata. Kwa hizo ni stories za vijiweni au za mitandaoni. Pale Ayo TV itakapopata uhakika wa kupiga story na mmoja wapo au kufanya mahojiano na mmoja wapo akatuthibitishia, tutakuletea hapa. This is